Kilichomleta leo sio kwamba ana mzigo wa kuabudu sana. Kilichomleta anataka kulipia ibada ya mazishi ili siku akifa azikwe na kanisa. Sasa ili azikwe na kanisa inabidi aje kulipia kila Jumapili kwamba mchungaji, nipo nikifa unizike, nipo nikifa unizike. Lakini sio kwamba ana mzigo wa mambo ya kiroho ndani yake, wala kwa sababu kuna watu wana imani potofu, wanafikiri wachungaji tukimuzika moja kwa moja heaven, anaenda mbinguni. Unajidanganya. Wachungaji tunapokuja pale kwenye mazishi tunaonyesha heshima kwamba huyu marehemu tulisali naye, tuliimba naye, tulijenga naye majengo, lakini masuala ya wewe kuingia mbinguni sisi hatuhusiki. Ndio maana hutamsikia mchungaji yote anasema ulitoka kwa udongo, umerudi kwa udongo, kisha Yesu atakufokota kwa udongo, umeingia na mbinguni. Huyo atakuwa naomba chakula cha msibani wasimsahau, kwa sababu hiyo haisaidii. Mengine nawaambiaga siku zote, maneno mengine wachungaji tunaongea makaburini ili kuwafariji ndugu zako waliobaki. Ndio tunasema kifo cha marehemu ni pengo, ni pengo kanisani, kwa kweli pengo. Lakini hamtuulizi mapengo tunayoyasema ni mapengo ya aina gani. Nyie mnabaki tu nafikiri walikuwa wanamtegemea sana, ndio maana wanasema ni pengo. Mapengo mengine ni siri ya katibu na mchungaji na mwenyekiti wa ujenzi. Yaani mapengo ambayo marehemu ametuachia ni shida. Wakati wa ujenzi aliahidi simenti, amekufa hajalipa. Aliahidi nondo, amekufa hajalipa. Aliahidi michango, amekufa hajalipa. Hajatuachia pengo. Hebu mwangalie jirani yako kwa jicho la huruma, muulize kwa upole, kwa mfano wewe ukiondoka sasa hivi unatuachaje? Hautuachii mapengo kweli? Maana wako watu ni wepesi kutamka kanisani na 500,000 kwa ajili ya ujenzi, mnampigia na makofi, amen, 1,000,000 kwa ajili ya ujenzi, haleluya. Kumbe mtu anaficha aibu tu ili wajue na yeye alikuwepo kwenye harambee. Lakini mnaposhangilia nasema shangilieni, ila mtaisoma namba, haleti mtu hapa. Kwa hiyo mnashangaa miaka na miezi inaisha, mchango wake hajachanga, aliahidi akiwa na akili timamu. Ndio maana mimi nawaambiaga wachungaji ushauri, ingawa unakataliwa. Mimi niliwaambia siku hizi makanisani wako makanjanja na wajeuri watafuta kiki kanisani. Nikasema hawa tudili nao sio kiroho, kimwili. Maana hawatudanganyi kiroho, wanatudanganya kimwili. Nikasema hawa tudili nao, wasitufanye sisi wajinga. Tutafute makaratasi yenye muhuri wa polisi na mahakama. Wakati ule wa harambee, mtu akiahidi tumwambie andika hapo kwenye hilo karatasi. Umeona pale juu? Pana muhuri wa nini? Wa polisi. Hapo chini mahakama. Andika hapo jina lako, kitambulisho chako cha NIDA, sijui na nini, namba zako za simu, utalipa lini, ahidi, weka sahihi. Si tubaki na makaratasi. Ukifika muda ulioahidi hujatoa, tukuongeze kamwezi kamoja ka ofa. Kama hujatoa, tuwaite polisi, tuseme wako matapeli kanisani. Kwa siku ya Jumapili tunakuwa na ibada moja kama hivi, karandinga linakaa pale nje, mkatibu anasoma matangazo ya matapeli waliotapeli kanisa kwa kuahidi alafu hawatoi. Anasoma tu hapa, fulani fulani na mbele, mama nani na mbele, sijui nani nani mbele. Wakishafika hapa tumwambie polisi, hawa hapa watokee mlango huu, karandinga liko mlangoni. Yaani wasongwe, na leo ni Jumapili, hakuna zamana. Wakalale kule ndani, kesho waamukie kwenye muhuri wa pili mahakamani. Mahakama imuulize, wakati unaahidi ulikuwa na akili timamu? Ulikuwa hujalewa? Ulikuwa hujatoka Mirembe? Hakuna aliyekushikia pisto? Uliahidi kwa hiari yako? Kwa nini hujatoa? Ulilitapeli kanisa? Nafikiri miaka mitatu ukasherehekea Krismasi. Hatutaki utani hapa. Kanisa ni taasisi.
Shangaa wanatuma polisi benki tu kwenda kulinda huko. Hawa wanasahau hapa. Itoka polisi wale wanalinda makanisa yote ili wasumbufu tunawaambia huyu nenda naye. Muulize jirani yako, jina lako lisingekuwepo. Muulize jina lako lisingekuwepo kwenye wale walioahidi alafu hawajatoa. Yaani ni vile mimi sina amri, ningekuwa na amri dunia hii ningesema kwenye harambee marufuku ahadi. Sisi tunataka hela, wewe unasema utaleta milioni mwaka gani? Kama huna si unyamaze tu kuliko kiherehere cha milioni 2 laki 5 alafu mpaka leo hujatoa, unatuangalia tu hapa. Tunashirikisha meza ya Bwana, unakinga mdomo. Wewe uliyetutapeli tukakupigia makofi. Watu wengine wakati mwingine, katibu, soma majina watu waje hapa mbele wapewe maiki. Wewe ulisema 500,000 mpaka leo hujatoa, yaambie kanisa kwamba ulikuwa unatudanganya. Maana wakati mwingine tutamlaumu mwenyekiti wa ujenzi. Maana kwenye harambee labda zilionekana zimepatikana milioni 30, milioni 40, milioni 200. Watu sasa zile milioni 200 zote ndio hapa. Kumbe watu walipeleka maneno tu kutafuta kiki kwamba wajua walikuwepo. Mchungaji, siongee kwa ukali. Sasa wewe unavyotutania tuwe tunakubembeleza tu. Utashushiwa nyundo ikae sawa kwenye akili yako. Ndio maana sisi wengine hatupaswi kuchunga kanisa kama kanisa. Unapaswa ualikwe, ufanye operation, uondoke. Maana maneno kama haya amesema mchungaji, wengine mungehama. Sasa hizi unahama nini? Mimi hapa sio kanisa langu. Kesho naondoka. Unajua niliwaambia juzi, mimi nimepewa leseni ya kusema maneno magumu kwa Wakristo wenye vichwa vigumu ili tujaribu kuvinyosha. Maneno kama haya hawezi kusema rafiki yangu na maneno yako ya upole. Si mnaona hata kitoa matangazo ni kwa upole, ana select maneno ya kuongea. Mimi hakuna cha kuselect, likikujia linakuja kavu kavu, linakuja zima zima, kwa sababu wako watu wengine ni majeuri, mnahitaji wahubiri jeuri kama sisi ili tuwe tunanyoshana. Maana akisema rafiki yangu ana jamani, michango kanisa letu hajatuhamasisha vizuri. Mchungaji anajitetea, utafikiri anataka kuoa mke wa pili, anaomba mahali. Kumbe anahamasisha jengo ambalo jengo sio la kwake. Na muelewe, wachungaji sio washirika wa hilo kanisa. Yeye anahamasisha tu, kesho na kesho kutwa anahama. Anaweza kama amemaliza kuweka tutaris, haja enjoy hata ibada, anahamishwa. Wanasema una kipaji cha kujenga, nenda tena kanisa lingine. Ujenzi umekwama. Kwa hiyo yeye ni kujengea makanisa wengine tu. Wakati wa kula matunda anahamishwa. Amen. Siku moja nilitoa wazo lilipingwa. Nikasema wakati mwingine kama mchungaji amesimamia jengo limeisha, muwe mnaangalia na thamani ya jengo. Kama ni la milioni 2, 10% ya hilo jengo, na mchungaji asaidiwe na yeye akajenge kwake. Hivi unajua kuna wachungaji wengine anastaafu hata nyumba hana. Mnamwambia mzee, muda wa kustaafu, hamwezi kuniongeza miaka miwili. Maana hana kwa kwenda, hajui atafanyaje. Alichakalika makanisani mpaka akapauka. Wakati anahamasisha ujenzi, anahamasisha nini maendeleo, yeye mwenyewe kule kumezima kabisa. Nilikuwa tunawasalimia. Tufungue kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Mwambie jirani yako usikimbie. Tulimuita wenyewe, hakuomba barua ya kwamba naomba kuja. Kwa hiyo haya mambo mliyatafuta wenyewe. Amen. Wangapi watarudi jioni? Wewe jinyoshe tu, kwa sababu kunyosha utumii bili ya umeme. Unajinyosha tu, lakini moyoni unasema we, kwa mawe haya sirudi. Na mimi nataka tumalizane tu, kwa sababu najua kurudi hutarudi. Lakini Mungu aseme na wewe leo katika ibada. Nitafundisha lisali zima. Yaani sasa hizi ndo naanza sasa. Hiyo hayo mengine nilikuwa nawasalimia, ndo naanza sasa. Sasa hizi saa 2 na dakika 50 na ngapi? Na 2. Kwa hiyo lisali zima natakiwa kumaliza saa 3 Na dakika 50 na ngapi? Mtakimbia. Wangapi wana haraka? Ili tukupe ruhusa mapema. Ndio maana bahati nzuri kanisa letu halina milango nani. Ipo. Kwa hiyo iko wazi. Kwa hiyo ukiona umekumbuka viporo vyako, wewe nenda tu. Uwe na amani. Lakini sisi tunalisali zima. Tulisikie neno. Akina Mgogo wanapatikana kwa nadra. Unafikiri kurudi hapa tena itakuwa mwaka gani? Bora nimalizane na nyie tu. Alafu nyie ni Wagogo wenzangu, kwa hiyo siwezi kuwa na huruma na nyie. Lazima tuambiane ukweli. Usifikiri naitwa Mgogo kwa jina tu, ni Mgogo kabisa. Ndio maana mnaona hata sura yangu ni ya kigogo. Mgogo kabisa. Ila msiniulize ulitokea maeneo gani, msije mkashangaa ili eneo ndio babu alijenga hapo. Kwa tukaanza kukimbizana na kanisa mahakamani. Mnyamaze tu. Lakini mimi ni Mgogo original. Ili jina lilitokana nyanya zetu wakati wameenda kule Mbeya, wakawa wanajisifu, nipe pombe mimi Mgogo ninywe, mimi Mgogo, leta hapa kwa Mgogo. Ndio wakamuita Mgogo, Mgogo, Mgogo. Kwa hiyo kila usema pale kwa Mgogo pale, sijui nini kwa Mgogo, ndio likawa jina moja kwa moja. Kwa na mimi nimelipenda kwa sababu limefanya nisipoteze asili yangu. Amen. Wagogo wenzangu mko hapa? Mko wagogo wenzangu? Basi mimi ndio mwakilishi wenu, mwakilishi wa Wagogo Tanzania. Matendo ya Mitume, ile mstari ambayo mtumishi wa Mungu alisoma, Matendo ya Mitume 2 mstari ule wa 42 mpaka 40 na ngapi? Na 7. Leo nataka nifundishe, sitahubiri lakini nitafundisha. Nataka nifundishe mambo matatu ambayo ndiyo malengo hasa ya kanisa. Kanisa lolote lililo hai lazima lipambane kuyatimiza malengo mangapi? Matatu. Malengo matatu ya kila kanisa. Kila kanisa lina target kufikia haya malengo matatu. Mstari wa 42 anasema wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kumega mkate na kusali. 43, kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na nani? Na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. 40. Chakula cha hotelini. Hotelini hatukurupuki kuagiza chakula. Kabla hujaagiza unaangalia kwanza nini? Menu. Wanakuletea karatasi, unaangalia menu. Wali kuku 5,000, wali maharage 2,000, wali mchuzi bukujero, sijui wali mkavu 1,000. Kwa unasoma. Kwa hiyo unaangalia mfukoni wewe unazo ngapi? Kwa sababu ukiingia kichwa kichwa ukasema sijala kuku muda mrefu, ukasema naomba wali kuku rosti, wakati wewe una pesa ya wali maharage, alafu wanakuja kukutajia, huwa wanakuletea bili, wanakuambia 15,000. Unasema 15,000. Unasema nimekula wali kuku 15,000. Kile kipande kile kipande wa 15,000. Umenielewa? Lakini nimekuelewa. Sasa sijala kingine ni wali kuku, ndio 15,000. Engo unachangia na wale vijana. Ndio maana ukienda hoteli kubwa, nyinyi ambao mmeenda kwenye mahoteli makubwa, mnaona chakula ni cha kawaida, wamekuletea maboga machukuchuku tu, maharage hata hayakaangwa vizuri, sijui na vitu gani, lakini vijiko vingi kuliko chakula chenyewe, tukorokoro twingi, yaani amebeba kwenye sinia mpaka unajiuliza, unafunua kachakula kenyewe kako hivi kama ngumi hivi, Alafu tunani tunyama tufinyango tungapi tumboga, utafikiri dawa ya corona sijui tu nini, yaani wametuweka kidogo, ila vijiko uma sijui nini viko pale, vyote hivyo wanakuambia uchangie. Unajiuliza bei mbona haifanani na chakula? Unachangia jengo, unapokula feni unachangia, unapopita kwenye marumaru unachangia, yule mfanyakazi aliyekuja amevaa na kanina kana unachangia, yani umeme unachangia, ukiangalia na TV unachangia. Kwa hiyo sio kwamba unanunua chakula, michango pale iko mingi unayochangia. Kwa hiyo kabla hujaagiza chakula lazima uangalie menu. Ukala bila kuwa na uhakika na pesa ulionayo, hawakupeleki polisi, wanakuambia zunguka nyuma ya hoteli. Ndio utakuta masufuria, masahani, anasema osha vyote mpaka hela yako ifike. Kwa hiyo unakuta mtu mzee wa watu amekazana na masufuria, mnafikiri kaajiriwa hapo. Alikula chakula bila kuangalia menu, bila kuangalia bei. Kwa hiyo Ukristo wa zamani ulikuwa kabla hujaamini usome menu ya Yesu Kristo, ujue gharama ya kumfuata Yesu. Ndio maana hata yeye mwenyewe alisema kila anayetaka kunifuata na ajikane, ajikane mwenyewe, aangalie menu, aubebe msalaba wake kila siku. Wakati anaongea habari za msalaba hakumaanisha zile mbao, maana kipindi hicho hata yeye mwenyewe alikuwa bado hajaenda wapi? Msalabani. Anaposema msalaba anamaanisha mateso, anamaanisha kujikana. Kuna vitu vingine ambavyo utakuwa umevizoea, lakini kwa sababu umeamua kuwa mfuasi wa Yesu inabidi uachane navyo. Yaani kuna gharama itakukost. Usome menyu. Yaani Ukristo wakati ule haukuwa kama chakula cha msibani. Chakula cha msibani ni free of charge. Hata kama ulikuwa mjui marehemu, wewe sikitika tu, hey, amekufa. Hey. Wanakuambia haya, wanaume wakae upande huu na wewe sogea. Ah, marehemu jamani, alikuwa mtu wa watu, kumbe kalikuwa katoto kadogo. Yaani mwingine alienda msibani alikuwa na njaa. Yaani anataka kuwarubuni watu. Anasema halafu marehemu nilisoma naye. Watu wanajiuliza katoto hata chekechea kalikuwa kajaenda. Unasema marehemu nilisoma naye. Wanasema marehemu yupi? Mmoja akasema wewe utakuwa umekosea msiba. Msiba wako utakuwa sio huu. Akasema kwani huu ni huu kabisa. Marehemu tulisoma naye. Kumbe anataka chakula tu. Akasema marehemu tulisoma naye wapi? Akakatoto kana miezi 6. Kwa hiyo ulisoma naye tumboni au ulisoma naye wapi? Yaani chakula cha msibani, wewe punguza maneno, usijifanye mjuaji. Wewe sogea sinia lilipo hakina menyu. Wewe kale, nawa, changanya miguu. Lakini chakula cha hotelini lazima ujipime. Kwa hiyo Ukristo wakati ule ilikuwa lazima mtu ajipime, uone kama utauweza. Ndio maana watu wa kuamini kipindi kile hawakuwa wengi sana, lakini waliojitoa waliangalia menyu, walijikana kwamba naamua kumfuata Yesu Kristo, niko tayari kupigwa viboko, kulazwa gerezani, kukataliwa na jamii. Walikuwa tayari. Si unakumbuka yule kipofu aliyepona? Yule kijana baada ya kupona, Biblia inasema ule muujiza ukawachanganya wengi. Wakajua sasa watu wengi watamfuata Yesu. Wakamuuliza, hivi wewe aliyekuponya nani? Akasema nyie ndio mniambie. Mama akasema mimi nilikuwa siwajui watu. Nyie ndio mniambie aliyekuponya ni Yesu. Sasa mnaniuliza eti wanaoona wanamuuliza kipofu, jamani. Sasa mimi namjulia wapi? Hivi hivi. Wakasema kwanza ndio tunakwambia aliyekusaidia ni mtu muovu, hafai. Akasema mimi hayo hayanihusu. Mimi ninachokijua nilikuwa kipofu, sasa nafanyaje? Naona kwamba huyo mtu hafai, anafaa, mimi yananihusu nini? Bibi nasema wakaitwa wazazi wake watoe ushuhuda. Wakaambia nyie ndio wazazi wa huyu kijana? Amezaliwa kipofu? Akasema ndio. Wakaulizwa amepataje kuona? Ili kulinda mapatano waliosema siwepo mtu wa kumkiri Yesu. Wazazi wakaruka mita 100 wakasema kwamba alikuwa kipofu, hilo tunajua. Amepataje kuona? Ajieleze yeye. Ili Kama ni kumfukuza kwenye dini yetu, afukuzwe yeye, sisi tubaki salama. Wewe fikiria muujiza wa mtoto wako aliyekuwa kipofu anaona, yaani yuko tayari kutetea dini kuliko muujiza wa mtoto wake. Ndio ujue kipindi kile kumwamini Yesu haikuwa kitu rahisi. Iko lazima ujikane. Lakini siku hizi kumwamini Yesu ni kama kafasheni fulani hivi. Ukisema Wakristo mikono juu, wapagani. Kwa sababu siku hizi ukionekana mpagani unaonekana kama mshamba fulani hivi. Ndio maana hata hospitali wakisema dini, hata ambaye haendi kanisani sasa Anglican. Wakati hata Waanglikana hajui wanasalije, hata kanisa liko wapi, hajui hata mchungaji wake ni nani. Anaona aibu kusema mimi ni mpagani, kwa sababu yani kuitwa mpagani ni kama vile hata kichwani hazimwa hivi. Kwa sababu siku hizi Ukristo ni fashion. Amen. Lakini kipindi kile kuitwa mfuasi wa Yesu ilikuwa ujikane. Kwa Biblia inaposema na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, maana yake ni watu waliojikana, wamejitoa, walimwamini Mungu katika roho na kweli sana. Na Mungu amewabariki sana na ataendelea kuwabariki sana. Mwisho tutawaita filimasoni, tutawaita wachawi, tutawaita wana nguvu za giza. No, wamemkumbuka Mungu aliye juu, lazima wakumbuke na wao. Kuna watu kwenye jengo hili wametoa pesa zao kwa wingi. Kwa nini Mungu asiwabariki wajenge ya kwao? Kwa nini Mungu asiwabariki wapate viwanja? Kwa nini Mungu asiwabariki watoto wao wafaulu? Kwa nini Mungu asiwabariki watoto wao wapate kazi? Kuna watu tutaendelea kushangaa wakienda viwango na viwango. Wewe ni wa kusema tu mubarikiwe, mubarikiwe. Wataenda kubarikiwa tu. Wewe wanakuacha hapo hapo na ubaili wako. Wanakuacha hapo, usogei, uendi. Kwa sababu ubaili ungekuwa kusaidia, si ungeendelea sasa? Kwa hiyo jambo la pili, lazima kanisa lifike mahali liwafanye watu walioko kanisani waliwezeshe kanisa, watoe zaka ambazo zinaendana na kazi zao. Unajua tungekuwa tunatoa zaka kwa uaminifu, hata ibada zetu zisingekuwa hivi. Ingekuwa hapo ulipokaa, upande huu kuna maji, upande huu kuna juisi, upande huu kuna korosho. Unasikiza neno, unashusha kajuisi. Amen. Unasikiza neno, unashusha maji. Ndio maana wamenipa maji hapa, lakini nakunywaje mbele ya watu wasio na maji? Maana nikipanda utakuwa unapanda na mimi, nikishuka unashuka na mimi. Na meza maji na wewe unasema. Lakini kama wote tungekuwa na maji, nani ange ilitakiwa pale mlangoni pawe na katoni, unaingia unachukua katoni ya maji, katoni ya juisi. Kanisani sio jela, kanisani sio kituo cha polisi, kanisani sio mahali pa shida. Kanisani ni nyumbani kwa Baba yetu. Unapokula neno, hata vya kimwili ukila sio dhambi. Leo hii ile uliopanga kutoa unasema kumbe hii ilikuwa mfupa, ngoja niweke tuminofu kidogo. Unajua wakati katibu anasoma matoleo, nimeshangaa nikasema amekosea au ni kweli? Umesema laki ngapi? Laki kwa umati huu. Halafu naambia wanaume, sadaka wanaume ilikuwa 200,000, sijui 50,000. Maana yake hata kutoa bukubuku ilikuwa, maana hapo penyewe mmezidi 50. Kwa hiyo zikipatikana 50 maana yake mmetoa ngapi? Wengine 800, wengine 100 ngapi, wengine 100. Mwanaume kabisa una tundevu twako. Unakuja mbele kwenye chombo cha sadaka na 500 na suruali. Unaitwa baba fulani. Wakati mwingine uone aibu. Wamama huku nao wametaja kiasi chao, unamuona mama alivyo na sadaka nayotoa haviendani. Yaani ni kama mlango wa mabanzi kwenye gorofa. Hebu mwangalia huyo mama kwa mtazamo, unategemea atoe shilingi ngapi? Kwa mtazamo tu unavyomuona. Si ni 10,000 10,000. Siku hizi wamama ndio wenye hela, si ndio wa baba? Hela zimehama. Zamani tulikuwa tunashika sisi. Siku hizi wamama wana hela hawa. Kwa sababu wenzetu wana hela, Matumizi ni madogo. Unajua kwenye nyumba baba akipata 50,000, mama 100,000, nyumba ina 50,000. Sio 150,000, ina 50,000. Yaani ile 100,000 ya mama ile inahusika na kope, nywele, nini, viatu virefu, si vitu gani. Unashangaa anakwambia, baba mboga. Sasa wewe si uko na mboga. Sio umeniambia jana kwenye vikoba mmegawana? Tuligawana sana, tuligawana za kutunza. Mwanaume majukumu, mwanaume majukumu. Ndio maana saa nyingine wanaume tunakonda, sio kwamba tunaumwa. Yaani upate ahueni. Unajua Biblia inasema nitakupa mke wa msaidizi wa kufanana naye. Anaposema msaidizi, amaanishi msaidizi wa kula. Ni msaidizi wa kuongeza kipato pia.